Kama nilivyosema, tumejifunza mengi, tuna mafanikio mengi, lakini pia tuna mengi ya kuendelea kuboresha. Moja kubwa ikiwa ni hali yetu ya chakula. Tunalima chakula kingi mkoa wa Kagera, lakini bado tuna changamoto kubwa ya udumavu. Kiwango cha udumavu kwa mkoa wa Kagera takwimu zinaonyesha ni 34%. Hali hii haikubaliki kwa mkoa wenye hali ya hewa nzuri, udongo wenye rutuba na mvua za kutosha zenye wastani wa milimita 800 mpaka 2000, lakini tukiwa tumezungukwa na sehemu kubwa ya ziwa Victoria. Kwa hiyo lakini pia hata kwenye mazao nyama, mtaalamu wa ranchi za taifa amesema kati ya ranchi 15 za taifa, ranchi 6 ziko mkoa wa Kagera. Kwa hiyo ina maana sisi tuna uzalishaji mkubwa wa protini, lakini vitamini mbalimbali, lakini pia mazao ya carbohydrates na mafuta, kwa sababu pia tunalima sana karanga. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kuwa na udumavu mkubwa kiasi hicho, isipokuwa tu tunatakiwa kuweka nguvu katika kutoa elimu ya lishe kwa familia au kaya mbalimbali za mkoa wa Kagera. Tumeanza kutengeneza majiko lishe katika maeneo mbalimbali zikiwemo zahanati zetu na vituo vya afya, na mgeni rasmi katika kazi iliyofanyika katika wiki hii ni pamoja na kutoa elimu ya lishe kwa kiasi kikubwa, na naamini kabisa kwamba mchango wa kazi iliyofanyika wiki hii itaongeza katika kutoa matokeo bora ya kupunguza kiwango cha udumavu katika mkoa wetu wa Kagera.